Shwari shwari, kama kawaida. Mimi naitwa Jafet Deus Joakim alimaarufu kama Lionel Messi. Ndio.
Niambie, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana, ni mchezo ambao kwa aina yoyote tutakuwa tushinde hapa nyumbani kwa idadi angalau ya magoli 3 kwenda mbele, ili tutakapofika kule South Africa iwe ni rahisi zaidi kwetu kulinda tulichokipata hapa nyumbani. Ndio.
Kikosi cha leo unakionaje?
Kikosi cha leo ningependelea zaidi kicheze kile kilichocheza dhidi ya Al Masry pale kwa Mkapa. Kilikuwa ni kikosi bora sana sana. Ningependelea kocha wetu Fadlu amweke Mkwara pale mbele. Ni mtu ambaye anatengeneza nafasi nyingi, ana uwezo wa kufunga pale anapopata nafasi nzuri. Kiukweli leo ndiyo leo. Mimi ninaamini kabisa kwamba ushindi tutaupata katika uwanja huu wa Amani. Ndio.
Goli ngapi leo kesho?
Leo tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tupate goli 3. Ninaamini kabisa hawa Wasauzi hawana uwezo wa kumzuia mnyama hapa kupata magoli 3, na itakuwa rahisi kwetu kwenda kuimaliza mechi kule kwa Madiba South Africa, na itakuwa ni rahisi zaidi kuja kuwaua wapinzani wetu ambao tutakutana nao nusu, tutakutana nao fainali.
Fainali tunaenda.
Fainali muhimu, sio fainali tu. Tutachukua ubingwa huu na sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa, kama kauli ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alisema, Simba ikawe ni timu ya kwanza kulileta kombe la Afrika, na sisi ni mwaka wetu, ni wakati wetu. Hiki ndicho kipindi cha kizazi cha dhahabu ambacho kinaenda kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Wale mashabiki ambao hawajaja uwanjani leo unawaambiaje?
Muda bado unaruhusu, ni washauri waje, hata wale ambao hawajafanikiwa kufika, walioko majumbani waweze kulipia vingamzi vyao vya Azam TV waweze kuangalia mchezo huu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa wanasimba. Lakini pia walioko majumbani waendelee kupiga dua, sala, huku wakiombea timu yao ya Simba Sports Club iweze kufanya vizuri na iweze kuondoka na ushindi.
Neno moja kwa mashabiki.
Neno moja kwa mashabiki ni kwamba hatuishii hapa. Hii tunaitaka fainali na ubingwa tunauchukua. Tulioko nyumbani tujitokeze kwa wingi, tusogee hapa Amani. Muda bado ni rafiki, tunaweza kusogea na kujaza uwanja, na kwa hali ninavyoona uwanja sio muda mrefu unaweza ukajaa huu, hivyo hatuna budi kusogea. Ni washauri tu wawahi hapa hapa Amani. Ndio.
Moja sana.
Shukrani sana.